Serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imesitisha kwa muda zoezi lake la kuwahamisha wananchi wanaoishi na wanyama katika hifadhi ya taifa Ngorongoro nchini humo. Taarifa iliyotolewa na kamishna wa uhifadhi Daktari Fred Manongi imesema kwamba waliamua kusitisha zoezi hilo kufuatia sintofahamu iliyojitokeza na kwamba zoezi hilo litatangazwa hapo baadaye. Awali mamlaka hiyo ilitangaza notisi ya siku 30 kuwaondoa watu hawa na kubomoa makazi yao ya kudumu. Hata hivyo, wananchi wa eneo hilo karibu 90,000 ambao wengi wao ni wafugaji hawataki kuondoka, wakieleza kwamba wanyama katika hifadhi hiyo ni ndugu zao. Lakini nini hasa malalamiko yao na kutaka kuto kuondolewa? Awali nimezungumza na James Moringe, diwani wa eneo hilo na pia ni miongoni mwa wawakilishi wa vijiji 10 walioandika andiko la kupinga kuondolewa kwao.
Ya, malalamiko yetu ni mengi, maana yameanzia muda mrefu, ila basi Wamasai sisi tunasema kidonda kipya huamsha kidonda cha zamani. Baada ya rais kutangaza hili swala la kwamba mkaangalie Ngorongoro itakuwaje kwa majadiliano kwamba iweje na iendaje, wenzetu wakaja kuchukua hatua za haraka za kuleta barua za kuvunja nyumba pamoja na kuhamisha baadhi ya wananchi. Hilo likawa ni kero ambayo tumeona kwamba ni kero ambayo wenzetu wamevuka ngazi sana, kwa sababu mkuu wa nchi kasema hiki na wakaja na hili. Hilo likatufanya tunyanyuke. Lakini kero kubwa inayotusumbua pia ni suala la kutokuwa na uhakika wa chakula, njaa. Hatuna uhakika wa maisha ya kuishi kwenye nyumba nzuri, hatuna uhakika wa maisha ya leo na kesho.
Sasa mkisema hivyo, labda nyie mlitaka zoezi hilo liwe namna gani? Labda mtakuwa mna uhakika wa hayo maisha ya leo pamoja na kesho, James.
Ya moja, tukianza kwa suala la nyumba za kuishi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea wazi makazi bora kwa kila Mtanzania, mradi asivunje sheria. Na sisi tunaelewa hatujavunja sheria kwa sababu pale tupo kisheria. Lakini la pili, katiba yetu inaongelea pia uhaki chakula. Sisi watu wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, hatuna uhakika wa chakula, haturuhusiwi kutafuta chakula kwenye udongo ule ambao tumezaliwa ndani yake. Kilichopo wenzetu wanasema wanatuletea chakula, mahindi ambayo wanaleta baada ya miezi 6. Unapata debe moja kwa shilingi 5,000 ambayo unakuja kwa familia ya watu 10, ambayo ni baadaye ndio unakuja tena baada ya miezi 6 7 ndio unapata.
Lakini James Moringe, ukiangalia ni kwamba hilo ni eneo la hifadhi na kadri siku zinavyozidi kwenda binadamu wanazidi kuongezeka zaidi. Hivyo basi mkaamua muweze kusogea ili kuweza kupisha shughuli za kihifadhi ziendelee na si za kibinadamu.
Swala ambalo moja, elewa kwamba lile eneo ni la kwetu na wanyama walikuwepo, na wanyama ni sisi tunahesabu kama mnyama aliyoko nyumbani kwangu ni mnyama wangu. Elewa eneo la Ngorongoro ni kubwa kuliko mara 4 ya Zanzibar, ni kubwa kuliko mara 5 ya Cape Verde. Sasa leo huyu anayesema Ngorongoro imejaa ni kwamba ni mtu anayekaa kwenye kiti anazunguka. Lakini nikwambie tu, watu hawa wanatumia utaalamu vibaya. Tumekuwa na makundi, tulikuwa na nani wanasema multiple land use committee, si commission au niseme kamati. Kwa hiyo nikueleze tu wazi kwamba hifadhi, kupisha hifadhi hakuna, lakini nikwambie pia kwamba hifadhi ile bila mimi kuwepo Masai mfugaji ambaye nimetoka Moru kuachia eneo langu la kilomita za mraba 14,000 nikakubali kilomita za mraba 8,219. Hilo haliwezekani.
Lakini
Tutakaa, tunachohitaji, tunataka kukaa na serikali, tuko tayari kukaa na serikali kueleza namna ya kuendesha hifadhi, lakini sio namna ya kutoka nje ya hifadhi.
Na mnaamini serikali itaelewa ili hali tayari ishatoa notisi ya siku 30 nyinyi kuweza kuondoka?
Sisi wanyama tuna ukoo nao, Ngorongoro inatutosha kukaa. Tutajadiliana na serikali yetu namna ya kuendesha Ngorongoro kwa ukubwa unaotakiwa. Tutajadiliana na serikali yetu mahali pa malisho, ambayo malisho ya mnyama pori na malisho ya mifugo ni sawa. Na tutajadiliana serikali kuhusiana na sehemu pa makazi ya wananchi. Basi
Sasa mkipewa eneo jingine, maeneo mazuri ambayo mnaweza kwenda kujiendeleza na mkaendelea na maisha, mpo tayari kuhama?
Hatupo tayari.
Kwa nini muendelee kutaka kuendelea kusalia Ngorongoro?
Hebu nikupe mifano miwili. Moja, kuna ndugu zetu ambao walihamia sehemu inaitwa Jema huko Sonjo huko. Tafuta leo hao ndugu zetu kama huko wameondoka, maana yani mamlaka hawakufanya survey ya kuona mahusiano. Wewe nadhani utakuwa umesikia ugomvi ulioko kati ya kabila inaitwa Batemi pamoja na Waloita kutokana na masuala ya ardhi. Na Masai mfugaji hana vita na masuala ya ardhi. Kwa hiyo Hakuna mahali, sijawahi kusikia mahali watu wamekwenda wakakaa salama.
Hayo basi majadiliano hayo kuhusu Ngorongoro. Tunaendelea kusalia katika mjadala huo ambapo tunadadisi nini kiini cha mzozo huu. Onesmus Ngurumwa, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambaye pia ni mwanasheria kutoka eneo hilo, amezungumza na mwandishi wetu Regina Mziwanda.
Wilaya ile imekuwa na changamoto kubwa sana ya kutaka kuongeza maeneo ya uhifadhi. Tunapozungumza sasa hivi square kilomita, yani maana yake eneo lote la wilaya Ngorongoro ni kilomita 14,000, na kati ya hizo tunapozungumza sasa hivi 8,000 tayari ni eneo la hifadhi. Sasa mikakati imekuwa ikiendelea kutaka kuongeza maeneo mengine karibu 4,000 ingine, maanake unafanya 12 kati ya 14,000 zitakuwa ni maeneo ya uhifadhi, na kufanya sasa wafugaji, maanake sisi wananchi wa Ngorongoro tubakie kuwa na eneo dogo sana la shughuli za kijamii. Utakumbuka kwamba historia inaonyesha mwaka 58 59 wananchi waliachia Serengeti kuja Ngorongoro na wakaidiwa kwamba hawataweza kuondolewa katika eneo hilo kwa ajili ya shughuli zingine, na sheria ikatungwa kwamba maeneo hayo ya Ngorongoro, eneo hilo la uhifadhi, yatakuwa mahususi kwa ajili ya shughuli kubwa tatu: shughuli za mifugo, wananchi pamoja na uhifadhi. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ni wanataka kubadilisha mrengo na nia ya uwepo wa Ngorongoro kwa kutaka kuwaondoa wananchi na mifugo yao na kubakiza wanyama. Sasa hii dhana inakwenda kuua dhana ya utalii katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu ndio eneo pekee ambalo utalii wake unajumuisha watu kuwemo ndani, mifugo kuwemo ndani, na wakati huo huo utalii kushamiri ili coexist. Sasa hiyo ndio changamoto tumeiona, lakini kikubwa ni kwamba wananchi hawapati fursa ya kushirikishwa vizuri.
Suala la haki za binadamu linazingatiwa vipi katika mzozo huu?
Ukizungumza haki za binadamu Ngorongoro zinakiukwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano eneo hilo tu ambalo watu hawaruhusiwi kulima, hawaruhusiwi kufuga, hawaruhusiwi kufanya hata kujiendeleza kwenye upande wa kujenga nyumba. Nyumba takriban ngapi nadhani nimeona kwenye ile taarifa zinapaswa kuvunjwa tena. Maeneo nyumba zingine ni za serikali kabisa, shule, dispensary zilishajengwa na serikali. Sasa ukiondoa vitu hivyo vyote, maanake unakiuka haki nyingi, haki za kuishi, haki za kuwa na nyumba yenye hadhi, haki ya kupata huduma za kijamii, kwa mfano shule, matibabu, haki ya kupata kujikimu, kufanya shughuli ndogo ndogo. Ufugaji ni sehemu ya kupata shughuli. Kuna haki pia za kitamaduni. Sisi wafugaji wa Masai tunatumia uwepo wa maeneo hayo kama sehemu za kimila, kwa sababu tunaamini kwamba katika maeneo hayo pia ndio sehemu zetu za kawaida za kitamaduni.
Naam, ukijijumuisha katika jamii ya raia wa Ngorongoro, Ole Ngurumwa, wewe ni mwanasheria, una ama mna jambo lolote wanasheria wa kutoka Ngorongoro mnalolifanya kuhakikisha kwamba serikali inafanya kile ambacho inataka, lakini raia nao waondoke wakiwa wameridhika?
Ndiyo, na ndio maana tukaomba kwamba tukaamua tungekuwa na uwezo wa kwenda mahakamani kwenda kuweka zuio, lakini tukaona tuwashauri wananchi wetu wazungumze, wamwombe rais wao, wamwombe mazungumzo, na tunaona kwamba hatua ya kuandika barua kusitisha ni hatua awali ya mazungumzo.
Nam ni Onesmo Ole Ngurumwa huyo mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na pia ni mwanasheria kama alipozungumza na mwenzangu Regina Mziwanda. Na siku chache zilizopita, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alionyesha mashaka yake ya kupotea kwa hifadhi hiyo muhimu kwa uchumi wa Tanzania iwapo idadi ya watu wanaoishi katika hifadhi hiyo itaachwa izidi kuongezeka.
Ngorongoro inapotea. Ngorongoro tulikubaliana kwamba ni eneo la aina yake, watu na wanyama wakae pamoja, lakini sasa watu wanazidi zaidi kuliko wanyama. Kuhamisha watu sijui mtafanyaje, lakini kama wameshaingia 100,000 wasiendelee kuingia zaidi. Kwa hiyo Ngorongoro aidha tukairescue au kama tunaamua kama Watanzania Ngorongoro bye bye, basi tuseme kwa dunia kwamba Ngorongoro bye bye, tufuteni huko kwenye urithi wa dunia.
Naam, ni taarifa hapo ya Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu kuhusu Ngorongoro.